Baba mpya mjini, Baba Kegan, mtu na jiji lake. Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda bado anaendelea kuwahesabu, kuwanyoshea kidole, bado anawaibukia tu. Aye, I know you miss me, I miss you too. Sikia nikwambie, chini ya video hii kuna maneno mekundu subscribe, yabonyeze kisha itakuja kengele, ibonyeze tena ili kuturn on notification, na kwa kufanya hivyo habari zetu zote kali zitakuwa zinakufikia kwa wakati kabisa. Hii ni Limo Media, channel poa kabisa kwa ajili ya kukujuza wewe hapo zile habari zote kali kupitia simu ama kompyuta yako. Hivi majuzi zilitrend story nyingi zikiongelea kauli ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda pale alipowataja watu watatu, ama naweza sema kapo tatu, ambazo alisema ndoa zao atazisimamia yeye mwenyewe na wasipofunga ndoa atawatia jela. Ndoa hizo ambazo alizitaja zilikuwa ni ndoa ya mmiliki wa redio EFM Majizo ambaye anatarajia kufunga ndoa na mwigizaji maarufu nchini Elizabeth Michael Lulu, Lemtus Nation pamoja na Meya wa Kinondoni. Sasa Mheshimiwa RC wa Dar es Salaam kaendeleza kukazia swala hili na kuongeza idadi ya watu ambao atawafunga pale tu ambapo hawatafunga ndoa mwaka huu kwa kuongeza ndoa mbili kwenye zile ndoa tatu alizokuwa amezitaja. Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao ni mpya ukiachana na ule wa zamani unaosemekana umehakiwa, Mheshimiwa Paul Makonda kupitia akaunti yake mpya ya Instagram ya sasa anayotumia jina la Baba Kegan ameweza kuposti picha inayoonyesha watu watatu akiwemo Lemtus Nation, mmiliki wa ETV na Radio EFM pamoja na Meya, na kuandika caption iliyokuwa ikisema, kama unawafahamu hawa watu jiandae kuhudhuria harusi zao. Na baada ya kuandika maneno hayo, mkuu wa mkoa aliwamention watu watano, ambaye wa kwanza alikuwa ni Majizo, mmiliki wa Radio EFM, wa pili alikuwa ni blogger mkubwa na mtangazaji wa Radio Clouds FM Millard Ayo, wa tatu alikuwa msemaji wa klabu ya Simba Sports Club Hajis Manara, wa nne alikuwa mmiliki wa radio ya Jembe FM ambaye anafahamika kwa jina la Jembe ni Jembe, na watano alikuwa ni Lemtus Nation. Na baada ya kuwamention watu hao aliandika, ahadi yangu iko pale pale, wasipooa na wafunga, ila mpaka sasa taarifa nilizonazo wameshapeleka barua za posa. Posti hii iliweza kuwaacha watu wengi macho juu na kuwafanya watiririke comments kibao, wakiwaambia walioorodheshwa majina kuwa ole wao wasioe fasta watafungwa. Na Watanzania wengi wamekuwa wakimtagi sana mtangazaji wa Clouds FM Millard Ayo na kumwambia baba oa haraka kifungo chaja. Nikaona sio mbaya kukufikishia na hili mtu wangu wa Limo Media. Niachie comment yako chini, ndoa ipi unahisi itatisha sana kama zote zitafungwa? Usisahau kulike na kusubscribe. Naitwa Princess Kiuli 17.